Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, leo tumepata sharafu kubwa ya kukaribishwa katika ofisi ya miongoni mwa wanachuoni wakubwa barani Afrika, mashallah, alhamdulillah, Sheikh Yusuf Kidago. Leo tumepata bahati, mimi nasema ni bahati kuhudhuria katika ofisi hii adhimu kweli kweli, mashallah. Lakini pamoja na hayo, kawaida tunapokutana na viongozi wa dini na wanachuoni wa Kiislamu hatukubali kuondoka hivi hivi, lazima ulimwengu upate ilmu, ujifunze kitu, na ndiyo faida ya wao kuwepo. Alhamdulillah. Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, nashukuru sana kwanza leo kufika hapa, lakini baada ya kufika hapa tumefikiria tupate kitu kutoka kwako tuondoke nacho, ili walimwengu wanajifunza vingi sana kutoka kwenu, basi wapate kitu kuanzia siku ya leo. Alhamdulillah. Tupo katika miezi hii ambayo mara nyingi huwa haisauliki, mfungo mosi, mfungo pili, mfungo tatu, tunaelekea mfungo sita. Kuna umuhimu gani shekhe watu kujua tarehe aliyozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Naomba tuanzie hapa shekhe, tafadhali, karibu.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwanza kabla sijajibu swali hilo nitangulize mambo mawili.
Na mashallah.
Kwanza, shukurani.
Mashallah.
Nimefurahishwa shukurani kwanza nitangulize
Sawa, mashallah.
kwa sababu tuambiwa kwamba man la yazalu shakiran ala alma'ahu fahuwa hariyun bi'ishatin dhati saa, yani yule ambaye hachukua ni mwenye kushukuru lile ambalo li pamoja naye, kwamba huyo anastahiki maisha yenye ukunjufu. Nyinyi kuacha shughuli zenu na harakati zenu mkaja kunitembelea hapa katika kituo hiki ambacho nasomesha,
Naam.
Basi mimi limenifurahisha, ni shukurani kwenu na Mwenyezi Mungu awabariki.
Amina ya Rabbi, amina. Shukran sana shekhe.
Hili la kwanza kabla sijajibu swali. La pili, pongezi.
Do. Na pongezi pia. Naam.
Unajua hii tasnia ya habari,
Naam.
ukitafakari kwa makini kabisa, ndio ambayo katika Uislamu ni kitu ambacho kimepewa umuhimu mkubwa sana.
Allahu akbar.
Kimepewa umuhimu mkubwa sana. Na jamii kwa hakika ikikosa habari inakuwa ni mtumwa wa jamii yenye habari.
Do, mashallah. Kweli. Shekhe, rudia kipengele hiko, rudia kipengele hiko inshallah. Jamii ndio
Ikikosa habari inakuwa ni mtumwa wa jamii yenye habari.
yenye habari. Du.
Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jambo hili aliwekea umuhimu mkubwa sana, mpaka akawaweka waandishi wake wa habari. Unajua Zaid bin Thabit alikuwa ni mmoja katika waandishi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Wala.
Lakini Mtume hakuishia hapo, kuna watu ambao wakueneza habari zake waliokuja nyuma sasa, kama rahmatullahi Imamu Bukhari, yeye akahakikisha kwamba hii tasnia ya habari za Mtume Muhammad.
Ndio. Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Wajua, ndio maana sisi katika moja ya ilmu na alhamdulillah, lillahi alhamdu, hata hapa tusomesha katika moja ya ilmu ni kuchunga zile habari za Mtume Muhammad. Tunazisoma habari za Mtume, ndio mustalahul hadith. Zile habari za Mtume, Imamu Bukhari ilikuwa anasafiri kwenda mbali na Imamu Muslim kuhakikisha usahihi wake, uhariri wake. Wale ndio wahariri wakubwa duniani wa habari. Mimi naweza kusema kwamba hakuna muhariri duniani anayemzidi Imamu Bukhari katika uhariri wa habari.
Allahu akbar. Do.
Habari za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Kwa hiyo nyinyi mnafanya kazi ya waja wema wa Mungu, ndio maana wapongeza.
Do, mashallah.
Lakini hii ni suna ya Mtume.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na mmefanya kazi kubwa, mnafanya kazi kubwa, ndio maana nasema nawapongeza. Mnafanya kazi kubwa kwa sababu mnauelimisha sana umma.
Unajua sasa hivi watu wako aware.
Ndio.
Jamii yote, jamii ya Kiislamu, jamii sio ya Kiislamu iko aware na mazuri ya Waislamu. Mnafanya kazi kubwa, mnatangaza yale mashindano ya Qur'an ya Kishki, ya Sheikh Kaporo, ya wengine, lakini mnatangaza hadhara mbalimbali, makongamano mbalimbali ya Kiislamu,
Juzi kulikuwa na harusi ya watu 100.
harusi watumia, yale yote ni mambo ya kuungwa mkono
Mashaallah, mashaallah.
na mambo mazuri, na watu wanaona ule uzuri wa Uislamu. Zamani watu walikuwa wanalishwa matango pori kuhusu Uislamu, kwamba Uislamu ni kitu kibaya, Uislamu hivi, Uislamu hivi.
Ndio.
Lakini kwa kupitia habari watu wanaona, ala, kumbe Uislamu si kama tulivyokuwa tuadhania na si kama tulivyokuwa tunaambiwa.
Hivyo. Sawa.
Kwa hiyo mimi nimeona kwanza nianze na haya mawili kabla ya swali.
Tunakushukuru sana Sheikh. Basi tunakushukuru sana, lakini pamoja na hayo sasa ndio tuanze. Kuna umuhimu ama kuna ulazima gani wa jamii kujua tarehe ya kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Unajua tarehe moja moja, umezungumza neno atarikh.
Naam. Ndio.
Unajua jamii isiokuwa na historia pia ni jamii mfu.
Sawa.
Sheikh Abu Jafar, wewe bana, historia yako isipofahamika umekufa.
Naam. Allahu Akbar. Ni kweli.
Na ndio sababu hivi sasa mtu anaweza akajua historia ya Vasco da Gama.
Ndio.
Mimi naijua, lakini ni kwa sababu watu wameiandika na wakaitangaza.
Allahu Akbar. Sawa.
Na wana falsafa mbalimbali duniani wanajulikana na mchango wao katika jamii. Kujua kwanza tu kwamba mtu mkubwa ambaye ameleta mapinduzi makubwa katika dunia, na thubutu kusema na ndivyo ilivyo, mtu ambaye ana heshima kuliko mtu yoyote katika dunia, kujua tarehe aliyozaliwa ni jambo muhimu sana, ni jambo muhimu sana, na ndivyo inavyokuwa.
Ndio. Okay.
Mtu mkubwa ni lazima ifahamike tarehe yake, tarehe kazaliwa lini na amekufa lini, na ndani ya maisha yake kaishiishi vipi, ni jambo ambalo ni muhimu. Kwa hiyo kujua sasa hivi kila Muislamu ukimuuliza, sehemu kubwa ya Islam, Mtume kazaliwa lini, atakwambia Rabiul Awwal, mfungo 6, ma'al ikhtilafi ma fiha, pamoja na ikhtilafi za zilizokuwa ndani yake, lakini kauli ya jumhuri ulama ni kwamba ni mfungo 6 ndio alozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sawa.
Kwa hiyo kuijua tarehe ya mkubwa alivyozaliwa kwanza ni kumwenzi. Moja wa umuhimu wake mkubwa ni kumwenzi. Lakini la pili, kuijua ndio msingi mkubwa wa kutopotoshwa habari zake.
Okay.
Ni msingi mkubwa wa kutopotoshwa habari zake.
Habari zake.
So ukishajua tarehe kazaliwa Mtume siku fulani, ukasikia kuna mtu ambaye kamzungumza Mtume kwa ufasaha zaidi mwaka wa nyuma kabla kuzaliwa Mtume, huyu kidogo naweza ukatia nini doubt, kamzungumza vibaya Mtume, kafanya mbona huyu hakuwepo wala hamjui Mtume, hajaishi naye. Kwa kujua tarehe ni muhimu, ni kituo muhimu cha kuchunga historia na kuhifadhi historia ya mtu, ni ile kujua lini kazaliwa.
Na je, labda kuna umuhimu wowote wa kuadhimisha yale mazazi yake? Hatuwezi tukajua tu tarehe ikatosha tukapumzika.
Hapana, unajua binadamu tulivyoumbwa, lazima jambo kukaririwa kaririwa.
Naam.
Katika kule kukaririwa kaririwa linakaa ndani ya moyo. Unajua kwa nini kuna nia wakati wa kwenda kuswali?
Sawa.
Na kwa nini unairudia rudia kwamba ni lile jambo likae kwenye moyo, likae kwenye moyo kwamba lazima uwe na kujifunza kutanguliza mambo kwa ajili ya Mungu. Ndio maana kila swala tunaweka nia. Ingetosha tu kwamba Yani kila swala uwe na nia yake kwamba naenda kuswali sasa adhuhuri. Umefahamu? Ile nia ikae kwenye moyo. Ingetosha tu kwamba mimi kwa nini sasa nisiwe nimenuia miaka yote tangu nimebalege mpaka nitakapokufa kwamba kila ibada basi ishawekea nia. Ile takrir, kukariri kariri inalifanya ile jambo linazoeleka kwenye moyo, na mpaka utakuwa unafanya mambo kwa ajili ya Mungu peke yake.
Naam.
Ndio maana kwa hiyo ile kukaririwa kaririwa kila inapofika wakati wa kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wanahangaika kwa ajili ya mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Moja ya faida yake kubwa ni ile takrir, kupata ile takrar, kurudia rudia ile ili watu wazidi kukaa ile.
Sawa.
Lakini la pili, ile inasababisha ni muhimu kwa sababu inamtangaza Mtume.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam lazima atangazwe.
Ndio.
Mikusanyiko ya kumtangaza Mtume na kuzungumza mazuri ya Mtume na alivyokuwa Mtume, aliishije, Mtume kaamrisha kipi, Mtume kakataza kipi, kwa jamii yetu inakaribia kuwa ni wajibu.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Sawa.
Inakaribia kuwa ni wajibu.
Ni wajibu. Karne zetu tofauti na zile.
Karne zetu ni tofauti na vile. Kama mambo yataachwa kama inavyotakikana, yawezekana utukufu wa Mtume usifahamike kabisa. Siku zote Mtume anatukanwa, watu wanafanya kazi ya kumtukana Mtume. Mikusanyiko kama ile inaweza ikatumika kwamba ni sehemu ya kumsafisha Mtume na kuizungumza hakika ya Mtume alivyo. Na ukitazama hayo ndio malengo makubwa.
Okay.
Watu hawakusanyiki tu, isipokuwa lengo ni kuelezwa watu wamjue Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ni juu sasa ya watu wanaokusanyika kwa ajili ya Mtume wapate taarifa sahihi kuhusiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wamjue na waelezwe kazaliwa wapi, kafia wapi, aliamrisha kipi, tabia zake zilikuwaje, na ndivyo tunavyoelezwa.
Allahu Akbar.
Kwa hiyo hilo ni jambo muhimu sana.
Kwa hiyo labda samahani niongeze kitu hapo. Kwa hiyo ile kusema kwamba kwa kuwa haikufanywa labda wana masahaba nasi tusifanye na kwa haiko hii.
Unafahamu unafahamu katika kila zama jambo kuna mambo ambayo ni mubaha, huwa wakati mwingine akageuka yakawa ni wajibu
Ndio. Sawa.
kulingana na wakati.
Okay.
Kuna ule msemo nadhani ni katika usuli alfiqhi unasema, ma la yatimu wajibun illa bihi fahuwa wajibun. Nimeiona katika Alwajiz ya usuli alfiqhi, lile ambalo wajibu hautimii ila kwa kupatikana kwake, basi nalo linageuka kuwa nini? Wajibu.
Wajibu.
Wakati mwingine jambo ambalo ni mubaha linaweza likapata sura ya wajibu.
Okay.
Kwa zama hizi tuna kiu na shauku kubwa ya watu kumjua sana Mtume sallallahu alaihi wasallam kulingana na maafa yaliyokuwepo katika zama zetu.
Naam. Okay.
Zama zetu kila siku watu wanatolewa katika kumjua Mtume, lakini katika mikusanyiko ile kuna kutazama, watu wanaangalia jambo la kidini likifanyika.
Okay.
Unajua, kutazama kuna athari za aina mbili, kuna negative na positive.
Sawa. Ndio.
Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam
Allahu wasallam. Naam.
kuna sahaba alikuwa anateswa ambaye ni Khubayb nadhani bin Adi. Yule Khubayb bin Adi alikuwa akiuawa. Wakati anauawa, yupo kijana mdogo anaitwa Said bin Amir al-Jumahi. Said bin Amir al-Jumahi aliona ile masra al-Khubayb, vile anavyouawa ile Khubayb,
Okay. Kashuhudia.
kashuhudia namna alivyokuwa ametundikwa kwenye mti, anakatwa kiungo kimoja baada ya kingine mpaka amekufa, kama vile wamemsulubu.
Alipokuja kuteuliwa na Saidina Umar bin al-Khattab, huyu Said bin Amir al-Jumahi kuwa ni amiri al-mu'minina sehemu za Sham huko Himswa, alikuwa anaanguka anaanguka mpaka wale wananchi wakati ule wakamwambia Saidina Umar, huyu hatufai kwa sababu huwa anaanguka anguka.
Ndio.
Saidina Umar alipomuuliza, bana wewe mbona unaanguka anguka? Sasa mimi nilipokuwa mdogo niliona tukio la mauaji ya Khubayb bin Adi, imeniathiri.
Mauaji.
Ile inaitwa postmortem, post-traumatic syndrome, post-traumatic syndrome, kwamba unaona kitu alafu kinakuathiri.
Okay.
Sasa athari ile ile ni ile negative, kwa kuona watu namna Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyoadhimishwa, watoto wakaona ile inakita kwenye moyo.
Ndio, kila mahala.
Ikikita kwenye moyo inamwalika kwenye kumfuata Mtume kabla hata hajasomeshwa.
Oh, mashallah.
Kwa ile ni athari ya kutazama. Kwa moja ya faida moja muhimu ni ile kuzialika nyoyo kabla ya ilmu, kumpenda na kumshughulikia Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Okay. Sawa. Mashallah sallam. Kabla sijamaliza, labda nisikuchoshe Sheikh, na tumekuja ofisini na umetoka kwenye darasa, mashallah, kazi kubwa umefanya. Tumalizie. Nini wasia wako juu ya watu ambao wameandaa, wanajiandaa ili kumwadhimisha Mtume? Staili ziko nyingi. Nini wasia wako Sheikh? Ndio.
Nasia tatu labda. Kwanza, jambo la kwanza, kuchungwa taadhima,
Sawa.
kwa sababu lile jambo ni la kuelezwa tarehi ya bwana mkubwa ambaye ameachia mafanikio makubwa sana huu ulimwengu. Kwa hiyo wakati watu wako kwenye jambo lile, kwanza wawe serious kwamba wako kwenye jambo la kuieleza tarehe ya bwana mkubwa ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sawa.
Kwa sura hiyo, watu katika mikusanyiko ile waondoshe mazoea, kwa sababu siku zote kwamba familiarity brings contempt, yani mazoea huwa yanasababisha dharau.
Sawa.
Kitu kikisha kidharau utakipuuza, utaona kama si jambo la maana. Kwa mathalan wasimamizi wa jambo lile wakaonyesha kwamba jambo hili halina maana, na wakati wao wanalisimamia, athari yake ni ile ile ya Khubayb bin Adi alipouawa. Wale wanakuwa na concept hiyo, watoto wadogo wanavyoona kwamba wazee wetu kwa wafanya mambo ambayo hata hayana maana yoyote. Kwa hiyo kwanza ni kulipandisha thamani lile jambo kwa kuchunga taadhima zote zinazotakikana za kidini. Yaani dini ichungwe kwa kila hatua katika jambo lile. Umeshasema hili jambo la dini, basi dini ionekane.
Sawa.
Dini ionekane katika kila hatua, dini ionekane. Umesema hii tunamwadhimisha Mtume, basi tabia za Mtume na mafundisho ya Mtume yaonekane ili yalete athari kwa jamii na hao wanaokua. Lakini la pili, tusisimame hapo hapo. Bwana mkubwa mmoja akiitwa Ashishturi
Ashishturi.
Ashishturi katika moja ya maneno yake makubwa anasema kwamba fala taltafiti fi sairi ghairan kulluma siwa Allahi ghairun fattakhidhi dhikrahu hisna.
Mashallah.
La pili akasema wa kullu maqamin la taqum fihi innahu hajibun fajidda sairan wastanjidil auna. Haya maneno akiwa na maana kwamba
Ndio.
utakapokuwa wewe uko kwenye safari, kwenye mwendo, tena ule mwendo wewe unamwelekea Mungu, usigeukie kitu kingine, usigeukie kitu kingine. Sasa kitu kingine ni nini? Asema kullu ma si wallahi ghairun, Kila kisichokuwa Mungu ndicho hicho kitu kingine.
Okay.
Kwa hiyo kila kisichokuwa Mungu ndio kitu kingine.
Ndio kitu kingine.
Sasa lakini ili ufikie hatua hiyo sasa ufanyeje? Sasa fatakhidhi dhikrahu hisna, wefanya ile kumtajataja sa Mungu ndio ngome ambayo itakayokuwa au ndio kinga itakayokufanya usipondokee kwenye jambo kaenda kwenye kitu kingine. Sasa tunapofanya hizi kumwadhimisha Mtume, tubaki kwa Mungu. Maana tuko kwenye asair, nahnu fi sair. Kwa fala taltafiti fi sairi ghairan, usije ukageukia katika mwendo ukageukia kwenda kitu kingine. Fakullu ma si wallahi ghairun, kila kisichokuwa Mungu ndio hicho kitu kingine.
Shekhe, mimi nimeshukuru sana sana.
Lakini la pili sasa na la mwisho katika maoni yangu katika hadhara zetu hizi ni kwamba tusigande kwenye kitu kimoja.
Okay, sawa.
Yaani zile hadhara tujitahidi kwamba ndiyo kwafanyika hadhara katika mwaka huu, kuna jambo gani linalo la kuonekanwa, jambo gani la kuonekanwa.
Kuonekana.
Hadhara yaweze katununulia hata kakijikiwanja kadogo tu, kwamba hii ni matokeo ya hadhara. Umefahamu? Inawezekana kwamba kila hadhara ikileta jambo ikazalisha ule mkusanyiko, yani mikusanyiko yetu isiwe mikusanyiko ya nzi, iwe ni mikusanyiko ya nyuki. Nyuki wakikusanyika huwa wanaiachia jamii faida ambayo ni asali. Hadhara zetu zitoe asali.
Tusiupige tu mpunga tukaondoka.
Sasa ndio huyo Ashushturi akasema kwamba wa kullu maqamin la taqum fihi fa innahu, kila daraja utakaofika, tumefikia daraja hiyo ya kumwadhimisha Mtume, basi usigande hapo hapo, usisimamie hapo hapo, kwani hakika mambo yalivyo, fikra hizo hijabun ni kizuizi, hizo fikra ni kizuizi. Lakini inachotakikana ni kwamba fajidda saira wastanjidil auna, ni kwamba wewe kaza mwendo, chapa mwendo kwenda mbele, usibaki hapo hapo, hali ya kuwa unatafuta msaada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mimi nawashukuru kufika kwenu. Mmeona maswali tumejibu haraka haraka, mniwe radhi.
Tumefaidika na naamini pia na jamii pia imefaidika sana, lakini pamoja na haya tukuombe tu shekhe, tukijaliwa turejee tena katika ofisi hizi.
Sheikh Abu Jaafar, Mungu abariki sana.
Jazakallahu khair. Amin. Mtazamaji, nikwambie tu kitu katika haya ambayo shekhe ameyasema, mwisho amemalizia kwamba hadhara zetu, shughuli zetu zizae matunda, ziwe na faida. Tusifanye hadhara kama mazoea tu tukaondoka. Hadhara zijenge madrasa zilizobomoka. Hadhara zisaidie hata mfuko wa shekhe wa mtaa au shekhe wa mji aende haji, aende Maka. Hadhara zimalizie misikiti iliyokuwa mibovu. Kifupi, tusigande, twende mbele. Ndio usia wa shekhe. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.